Upasuaji una namna kama tatu malipo. Wengine wana bima ya afya, wengine wanalipa cash, kuna wengine ambao wana fall kwenye ile msamaha exemption.
Exemption.
Kuna kitengo cha ustawi wa jamii kwa wanapewa exemption. Au mtu mwingine unakuta haja fall kwenye hiyo, lakini hana ndugu, hawaonekani, pia nao wanaingia kwenye kitengo cha msamaha. Na pia ajali zote tunawatibu kama dharura. Hata kama hakuna mtu utatibu, alafu baadaye ndo ule mchakato wa malipo au exemption.
Okay. Ndo sio kwamba lipa kwanza ndo tukufanyie.
Hapana, kwa tunamtibu labda kama kuna sababu nyingine, ila ajali zote tunazifanya kama dharura.
Akifika mnamtibu kwanza. Lakini la pili, huduma. Nilikuwa nauliza kila mgonjwa namuuliza, wauguzi wanakuja? Ndio. Dawa zinapatikana? Ndio. Hujaambiwa kununua dawa? Sijaambiwa kununua dawa. Lakini malalamiko nilionayo kwenye karatasi kwamba kuna upungufu wa madawa. Lakini maelezo niliyopata ni kwamba mna asilimia 98 ya dawa zinapatikana hapa hospitali. Kwa maana hiyo allegation hii inakuwa haina mashiko. Lakini hebu jitazameni kuna nini huko? Kwa nini kuna hiyo allegation? Mganga mfawidhi, ingia ndani, angalia kwa nini kuna allegation. Kama hospitali na 98% madawa yanapatikana, lakini nimehoji wawili watatu kule ndani wanasema no, dawa tunapata. Kwa hebu tizameni kuna nini.